Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma faqihna fi ddin wa alimna ta'wil wa tafasir warzuqna ittibaa waghfir lana walwalidina walwalidihim warhamna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma subba alaina ilma almursalin wa subba alaina fahma an-nabiyyin wa alhimna bilmalaikati almuqarrabin. Aliyun adhimu ya afu alimun alimun fa'allimna aluluma bima hawat. Allahumma nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaa min kulli da'in. Allahumma inna na'udhu bika min ilmi la yanfa wa qalbin la yakhsha wa nafsin la tashba wa ainin la tadma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Bidayatul Hidayah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, ali zake, masahaba zake na wote waliojitahidi katika dini. Bidayatul Hidayah kimetungwa na taalif al-Alimu al-Allama Hujjatul Islam wa Barakatul Anam Al-Imami Abi Hamid bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, alioishi miaka 55 tu, lakini kazi aliyoifanya kubwa. Mwalimu wetu aliyotusomesha kitabu hichi ni Said Abdul Wahhab bin Alawi Masharifu Arif rahmatullah alaihim. Tumefika ukurasa wa 133, 153. Maudhui inaonekana itakuwa habari ya sala, adabu limama walqudwa, yani adabu ya uimamu pamoja na kufuata. Tumefika katika kipenge hicho. Wala yazidu limamu ala thalathi fi tasbihati rukui wassujud, sawa au ni chini yake? Haya, wayanwi limamu inda taslim assalam ala alqaum. Kwa hiyo amepita yalikuwa amepita yote huko mpaka shahada. Sasa atanuia imamu inda taslim, wakati wa kutoa salamu, assalam ala alqaumi, atatoa salamu kwa waliohudhuria. Wayanwi alqaumu bitaslimihim jawabaha, na wale wote maamuma nao watatoa salamu kumjibu imamu ile salamu aliotoa. Wayathibu limam sa'atan yafrughu min assalam, na atapata thawabu imamu saa kwa ukunjufu, yafrughu min assalam, anapomaliza kutoa salamu. Wayukbilu ala nasi biwajhihi, halafu atawakabili watu kwa uso wake, yani kuwaelekea. Wala yathibu in kana khalfahu, hatageuka ikiwa yeye yuko nyuma. Annisa, wanawake. Liyansarifna, ili wanawake waondoke. Awalan, kwanza. Narejea tena, wayathibu limam saatan, atageuka imam punde. Yafrughu mina salam, anapomaliza kutoa salamu atakuwa anageuka hivi.
Wayukbilu ala nasi, alafu baadaye atawageukia hasabi wajhi, kwa uso wake. Wala yathibu, lakini hatageuka. Inkana khalfahu nisa, ikiwa nyuma wako akina mama. Liansarifna, ili waondoke. Awalan, kwanza. Wala yakumu ahadu min alqaum, hatasimama yote katika kundi la watu, hata yaquma alimam, mpaka asimame imam. Tumesema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali yeye na masahaba, na akawa anawaambia la tamnau ima Allah masajid Allah, msiwazuie wajakazi wa Mwenyezi Mungu kuja msikitini. Kwa hiyo awalan fil ahadi Rasulillah, mwanzo ilikuwa Mtume akisali nao masahaba wa kiume na wa kike, na akiwasisitiza wanaume wawaachilie, wawape ruksa wake zao waje kusali ili wapate ilmu moja kwa moja kutoka kwake Yesu salawatullah salamu alayhi. Lakini waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula waqimna salata watina zakata watina Allah rasulah inma yuridu Allah liyudhhiba ankum arrijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Wabakie majumbani mwao, wakarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala wasijipambe au kujionesha katika mapambo yao kama zama zile za mwanzo za ujinga. Na zikaendelea aya mpaka wakaambiwa wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, tekelezeni yale yote yanayosoma katika majumba yenu. Kwa hiyo hata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilibadilika baadaye, zile la tamnau ima Allah masajid Allah, msiwazuie wajakazi wa Mwenyezi Mungu kuja misikitini. Mtume akawa anasema salatul mar'atu wahdaha fi baitiha tafdhulu ala salati aljam'i bi 27 daraja, sala ya mwanamke anaosali peke yake nyumbani inaishinda ile atakayekuja msikitini kwa daraja 27. Kama wanaume wanavyoambiwa salatul jamaa tafdhulu ala salati alfardhu bi 27 daraja, sala ya mwanamme msikitini inaishinda anosali nyumbani kwa daraja 25. The same case applies with women. Vile vile kwa wanawake, wao wanatakikana hasa wasali majumbani. Hilo hicho ndio cha msingi kinachotakikana katika sharia, na hii ni kutokana na mwanamke stara aliyokuwa nayo. Ingekuwa amri wanawake pia wasali katika misikiti, basi misikiti yetu ingekuwa ni midogo, upande huu wa mbele ingekuwa uwe mdogo, nyuma ndio iwe kubwa, kwa sababu wao ni wengi sana. Lakini kuja kwa wao inakuwa ni kwa dharura. Inatokezea wakati mwingine watu wamo katika safari vile, pengine hawana pahali pa kwenda wajisaidie. Lakini mtu mkazi wa sehemu, vizuri sala yake mwanamke asali nyumbani kwake. Ama ile Makka Madina, ile inakuwa dharura, exceptions, lakini katika hali ya kawaida hivi sasa. Zama zile ndio hizi tunazozizungumza, ilikuwa Mtume akisali nao inabidi wanawake watangulie kutoka kabla imamu hajasimama, na ilikuwa akisimama imamu manake anawaruhusu wanaume waondoke. Na kwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye pia anabakia vile vile na wanaume hakuna anaosimama mpaka wamalizike akina mama, alafu yeye ndio anasimama, kwa maana ruksa sasa kwa. Na hadithi ya Mtume anasema khairu sufufi rijali, ubora safu ya wanaume, awaluha ni ile ya mwanzo, wa sharruha na mbaya yake, akhiruha ni ile ya mwisho.
Kwa hiyo mwanamume anokuja huku mbele huku akasali, fadhila zake zinakuwa kubwa kuliko ile ya mwisho kule, kwa sababu ile iko karibu na wanawake. Wa khairu sufufi nisai akhiruha wa sharruha awwaluha, na mbaya ya safu ya wanawake ni ile ya mwanzo, nzuri yake ni ile ya mwisho, kwa sababu ile ya mwisho kabisa uko masafa marefu kukutana na wanaume. Kwa hiyo tangu hapo kulishakuwa na iltibas, mfano huu ikhtilat ulikuwa unataka kuepukwa. Ndio maana kwa mwanzo utaona Mtume alikuwa akihimiza maswahaba waachilie wake zao waje msikitini, lakini baadaye mwenyewe akataka wabakie nyumbani katika sala zao. Ndio maana imamu kwanza asimame, anasubiri mpaka atakaposimama yeye ndio wanaume wasimame. Hata yakuma limamu wala yakumu ahadu min alqaumi, hatasimama yoyote katika kundi lile, hata yakuma limamu, mpaka imamu asimame. Ndio Pemba hii nimeipenda kidogo. Baadhi ya misikiti utaona imamu ili awaruhusu wale, akishakutoa salamu akawaelekea, basi kabla kuelekea anasimama kwanza juu, alafu anakaa kitako, alafu ndo anaelekea, ili kutoa fursa, permission kwa wale watu watakokuwa na haraka wanaweza wakatoka. Vilivyo sharia, imamu madamu hajasimama watu wengine wasisimame, lakini inda dharura turfau al-ahkam, wakati wa dharura hukumu inawekwa. Sasa wayansarifu al-imam haithu shaa, imamu anaweza akaelekea sehemu yote, an yamini au shimali. Akiamua kuondoka ataondoka kwa kukulia au kwa kushoto. Waliyaminu ahabbu ilayya, lakini anasema mtunzi kwamba hii kulia ndio inapendeza zaidi. Mara nyingi la kulia ndio ashabu lyamin, ma ashabu lyamin fi sidrin makhdudin wa talhin mamdudin. Kulia inakuwa ni nzuri. Hata ukiingia msalani unaingia kwa kushoto, lakini ukitoka kwa kulia. Ukiingia msikitini unaingia kwa kulia, kutoka ndo kwa kushoto. Lakini umo ndani ya ile ile sala, basi unaweza ukatoka kwa kulia upande au upande wa kushoto, lakini kulia inakuwa ni nzuri, anavyosema Sheikh. Wala yakhusu al-imam nafsahu bidua, na ajitahidi imamu anapoomba dua asihusishe nafsi yake fi kunuti subuhi, katika kunuti ya sala asubuhi, bali yakulu Allahumma hdina, lakini akisema achukue dhamiri ya wengi, ya Rabbi tuongoze, Allahumma hdina fi man hadaita, wayajharu bihi, na atatoa sauti, wayuaminu alqaum, na wale wengine wataitikia amin. Kuitikia amin kama kwamba wewe unasoma, maana unasema ya Rabbi ajibu dua, ikubali dua hiyo. Wayuaminu alqaum, na wataitikia amin kundi la watu. Wala yarfauna alaidia, hawatanyanyua mikono. Falam yathbut dhalika fil akhbar, kwa mujibu wa imamu hapa anasema haijathibiti katika hadithi kule kunyanyua mikono. Namba moja chini katika maelezo hayo, bihasbi ma balagha almusannif radhiyallahu anhu, hivyo kwa mujibu ya yale aliyomfikiria mtunzi. Wa ila kinyume chake, falmu'tamid, kauli yenye nguvu yenye kutegemewa, annahu yusannu rafu liyadaini, imesuniwa kunyanyua mikono miwili, fihi lilimamu wa ghairi, imamu anyanyue na wengineo. Wa fi khabarun thabit inda alhakim, na kuna habari iliyothibiti katika kwa Imam Hakim. Wa kalamu almusannif fi kitabi al-Ihya. Sasa maneno haya ya musannif ni katika kutoka katika kitabu chimbuko la vitabu vya Imam Ghazali ambacho kinaitwa Ihya Ulumuddin. Yukhalif kalamahu huna, anaenda kinyume na maneno ya hapa. Wanasahu waqad rawa hadithu fi rafi lyadaini fi lqunut, pamepokelewa hadithi kunyanyua mikono katika kunuti, yani inapoombwa dua. Fa idha saa alhadith ustuhibba dhalika, kwa hiyo ikiwa hiyo hadithi ni kweli, basi ni sunna kufanya hivyo. Ikhtilafu zipo ya kila moja kivyake anavyozungumza, lakini ikhtilafu si uadui.
Hata kunuti yenyewe inayozungumzwa kuna ikhtilafu ya wengine wanaona isomwe, wengine isisome, lakini madhhabu Shafi sharqu Afrika, sisi sote kunuti kwetu sisi ni sunna muakkada, na kama unaiacha basi mwisho uongeze sijida mbili, kwamba labda umesahau au hata kama umefanya maksudi kwamba kuna upungufu katika sala yako. Lakini ndugu zetu baadhi wao hawakunuti kwa mapokezi labda Abu Hanifa na kama hivyo. Kwa hiyo inategemea unaenda msikiti gani, usigombane na watu. Ukifika kwanza unaulizwa hapo tuna kunuti. Juzi nilipata fursa, nilikwambia nilienda Kigamboni, Dar es Salaam kabla safari yangu ya India. Nyumba ile nilokwenda wamenialika jamaa wa ibadhi watupu, lakini wakaniona mie ndo shekhe niwasalishe. Kwa hiyo niligeuza kidogo madhahib. Siku ile nikasalisha kwa ibadhi kwa sababu wao ndio wengi na wamenipa heshima mimi, nenda nao sambamba kwa sababu yote ni sawa sawa. Kwanza sijafunga mikono, kadhalika amin hatuitikii, halafu kunuti haipo. Na wakati wa kutoa salamu huna haja kusema. Wengine wanafanya assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, lakini wewe wengi wenye kwa yale madhehebu yenyewe hasa ibadhi, salamu inakuwa moja tu, assalamu alaikum warahmatullah. Sasa vizuri kuondosha ugomvi. Ukienda pahali siku hizi akida ni nyingi na zote zinakubalika. Wengine wanasema hapa sisomwe nyiradi baada ya sala, wengine wanataka nyiradi. Kwa hiyo kwa kweli ni kuuliza ule msikiti una madhahibu gani, taratibu zao ni zipi? Unaweza ukafika msikitini ukasema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, kwa ni kosa hilo. Wenyewe wakimaliza kimya, kila mmoja aombe mwenyewe. Na kuna madhahibu unaweza ukaenda msikiti kwa ukaiacha, kwa nini hujamsalia Mtume? Ikawa ugomvi mkubwa. Kwa hiyo bahati nzuri mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata kuzunguka zunguka katika ulimwengu. Hata juzi ndio nilikuwa India, unaona ikhtilafu za watu. Nilipokuwa Uganda nimepata fursa ya kusalisha msikitini kama ni imamu siku za Ijumaa nikihutubu, lakini nikienda na mfumo ule wa Kisaudi, kwa sababu kule Uganda wamekubali vile Saudi wanavyokwenda, mwezi ukionekana kule ndio wao, na kama hivyo. Zamani ilikuwa ni kitu kimoja, Kenya, Uganda, Tanzania, unapoonekana mwezi basi tayari. Lakini sasa hivi kule waidi zote wanafuata moja kwa moja Saudia. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nikienda na ule mfumo wao, lakini nilipokwenda Sudani tofauti, madhehebu ya Imam Malik, kunuti wala kunuti, lakini hanyanyui mikono, lakini kimya, kila mmoja ana kunuti mwenyewe. Imamu anakaa kimya na kila mmoja anafanya vyake, alafu anaenda zake sijida, watu wanafuatilia. Kwa hiyo utakuwa hugombani na watu. Na huku Asia wengi wanamfuata Abu Hanifa, kama vile Sharq Afrika wengi tunaenda na madhehebu ya Imam Shafi. Haya, wala yakusu limam nafsa bidua, kwa hiyo imamu asihusishe nafsi yake kwa dua fi kunuti subi, bali yakulu, lakini aseme Allahumma hadina, asije akasema Allahumma hadini fi man hadaita waafini fi man afaita. Yani anajiombea yeye, Bwana niongoze mimi kama uliongoza. Sisi tunaitikia amin, maanake tunamtikia ya Rabbi msaidie huyo, kama sisi kwamba hatumo. Kwa hiyo lazima msomi awe anatambua ile sigha aljami wa sigha alfard. Wayajharu bi, na atatoa sauti, wa yuaminu alqaum, na wataitikia amini waliokuwa namfuata. Wala yarfauna alaidia falam yathbutu dhalika fi alakhbar. Hapa kwa mujibu wa maelezo anasema wasinyanyue mikono, lakini chini shekhe katia maelezo mengi ya kuthibitisha mikono tunaweza tukanyanyua. Wayaqra, na atasoma almamum, yule maamuma, baqiyatul qunut min qawlihi fa innaka taqdi wala yuqdha alayka.
Hakika wewe takdhi, unahukumu, wala yuqdha, wala hakuna mwenye kuhukumu, alaika, kuhukumu wewe. Wala yakifu almamumu wahda bal yadkhulu saf, asisimame imam peke yake, lakini aingie safu, au yajuru ila nafsihi ghaira, au amvute mwingineo. Mara nyingi mtu kama atakuja katika safu yuko peke yake, vizuri asifunge sala, amtafute mtu ili apate jamaa. Tunaweza safu isha kamilika yote, sasa akabakia mtu mmoja nyuma pale, yule asikae, amtafute mtu mmoja amwite, wako pamoja, ndio yule jamaa yake itakuwa imekamilika. Kinyume chake kutakuwa naqs, nuksanu fihi, kutakuwa kuna upungufu. Kwa hiyo atatoka mtu mmoja vizuri, anaweza atakenda mwisho kule akamsu mmoja. Sasa tatizo siku hizi watu wengi kusoma wasomi, unaweza ukamvuta mtu alafu akageuka akakutizama, kuna nini tena? Wakati ilikuwa arejee tu ili afate. Na wakati mwingine inaweza hata mwanzo safu zinaanza vile ikajulikana kwamba zitajaa hizi, ikawekwa safu. Na kama salamaiti tunaposali watu wanasema ziweko safu tatu kwa ajili ya safu zipate zitimia lau tatu, ile Mtume aliyosema wakikamilika 40 wasomshirikisha Mwenyezi Mungu maiti anasamehewa kwa sala ile ya maiti anokuwa anasaliwa. Aya, kwa hiyo tusisome kwa dhamiri ya mtu mmoja mmoja, lakini ikifika ile faina katakdhu wala yukdhu alaika, unaweza ukasoma kama ilivyo. Wala yakfu almamum wahda bal yadkhulu saf au yajurru, atamvuta ila nafsihi ghaira, mtu mmoja hapo. Namba mbili chini, wala yambaghi limamumi alwaqifu fi safi, haitakikani maamuma kukaa katika safi, an yataakhara an mawaqif an muwafaqati jarrihi alkharij an safi. Wala yambaghi, haitakikani lilmamum, maamuma alwaqifu kusimama fi safi, katika safu, an yataakhar, kwa kuchelewa, an muwafiqati jarrihi alkharij an safi wa huwa wahda. Kwa hiyo hapa maelezo yanayokuja kwa pamoja tu kwamba si vizuri maamuma alochelewa akawa peke yake nyuma, amtafute mtu aungamane naye, ndio maelezo ya hapo. Wadhalika, na hayo bi an yuhrima salata kabla jarri, kwa hiyo ataharimia sala kabla yule kumvuta. Wadhalika bi an yuhrima bisala qabla jarrihi. Wadhalika liana muwafaqatihi sunna wa hiya min babi muwafaqatihi, kuwafikishwa kwake hiyo ni sunna. Wa hiya min babin wataawanu ala albirri wattaqwa. Mtume siku moja salawatullah salamu alayhi kaingia msikitini, ikawa mtu peke yake anasali, wale na yeye na maswahaba wote washa, akasema nani atatasaddaq na yule kule mwenzenu? Kwa hiyo mmoja akasimama akaenda ikiwa hivyo ndivyo. Kwa hiyo mtu kuwa peke yake haipendezi, hata kama ni sala jamaa, waweko wawili. Jana niliathirika kwenye semina, tunaanza ile safu imejaa, nilitamani niseme jamani, mmoja arejee nyuma kusubiri atakayekuja, maanake yuko mtu mmoja tu pale, lakini nikaona yule atapata mwenziwe, basi tena mimi kafunga sala. Lakini tumeanza sala mpaka tukatoa salamu, kabakia peke yake. Kuna upungufu mkubwa sana wa jamaa yake ile. Haidhuru anamfuata huyo imamu, lakini kuna tofauti katika malipo. Kama ilivyokuwa safu ya kwanza, ya pili, ya tatu zinapungua ujira kila ukienda nyuma, na unapata thawabu nyingi kila ukija safu ya mbele. Ndivyo vivyo hivyo, ikiwa watu wachache wanaosali jamaa na jamaa iliyokuwa ya watu wengi, ujira wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Naam. Na wala yambaghi, narejea tena juu, haitakikani lilmamum an yataqaddama ala limani, kumtangulia imamu fi afali, katika vitendo, au yusawiyahu, au kwenda sawa sawa Bali yambaghi an yataakhar, inatakikana achelewe. Fala yahu ila rukuu, asiporomoke kwenda rukuu, ila idha ntaha al-imam ila haddi rakiin, mpaka afikirie imamu katika mpaka ule wenye kurukuu. Wala yahu ila sujudu, asende asiporomoke kwenda kwenye sijida, ma lam tasilu jabhatu limami ila al-ardhi, madam lile komo la imamu halijafika ardhini. Narejea tena maelezo yako wazi wazi hayo. Anasema wala yambaghi limamum, haitakikani maamuma an yataqaddam, kutangulia ala limam, kumtangulia imam. Kuna watu wengine wanapapara juu ya kwamba salamu atatoa imamu, lakini utamwona nenda mbele e. Imamu Allahu akbar, naye ashafika katika rukuu, samia Allahu liman hamidah. Wale watoto wadogo waachilie, wanajua kwamba hii imamu atanifuata mimi. Anaanza kutangulia kabla imamu hajasema, wala achana nao. Lakini kuna watu wazima wana akili zao, lakini huwa wanamtangulia imamu fi afali, katika vitendo, au yusawiyahu, au akenda sambamba. Na siku hizi watu wengi wanaenda sambamba na imamu, Allahu akbar na yasha Allahu akbar na wanaenda samia Allahu, wanarejea sana Allah. Na wakati mwingine ukikosea kidogo, wewe umechelewa, imamu tayari ashafika chini. Ndio hiyo kutangulia. Bali yambaghi an yataakhar, kinachotakikana uchelewe kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana imamukum, mimi imamu wenu, basi nifuateni. Anasema fa idha sajada fasjudu wala tasjudu hatta yasjuda wa idha rakaa farku wala tarka hatta yarkua. Inama juila limamu an yutamma, amejaliwa imamu afuatwe. Kwa hiyo wewe kwa nini ufanye papara uende sambamba naye? Ndio fala atakuwa na taakhar, anachelewa mpaka asikie Allahu akbar, ashafika kwenye rukuu, na yeye ndo anaondoka anaenda kwenye. Akija huku itidali ashasikia Allah samia Allahu liman hamida, na yeye ndo anaondoka anakuja. Ili akisema samia na wao wanaenda sambamba, yale ni makosa, ujira unafungua. Juu ya kwamba watu wengi wanafanya hivyo, lakini sio mafundisho ya Mtume salawatullah. Basi fala yahu ila rukuu, asiporomoke mtu kwenda rukuu, ila idha ntaha al-imam, mpaka amalize imamu, ila haddi rakiin, kwa mipaka ya wale wenye kurukuu, yani mpaka yawesha rukuu na yeye ndo ile aende. Wala yahu, wala siporomoke ila sujudu, kwenda sijda, ma lam tasil jabhatu limam ila al-ardhi, maadam komo la imamu halijagusa chini, basi wewe usije ukawa umekwenda. Anagusa komo na wewe ndo unamfuatilia. Inama juila limamu ayutamma bi, amejaliwa imamu afuatwe. Kwa hiyo tujaribu kuchunga adabu alqudwatu, adabu zile za kufuata, ili sala yako ipate fadhila hizo zinazosemwa. Daraja 27, salatul jamaa tafdhulu ala salati alfadhi bisabi wa 20 daraja, daraja zake zinakuwa daraja 27, qila 25. Wanavyona wamehtilafiana katika masala haya kwa hadithi tofauti, lakini yote papo kwa papo 25 na 27 nyingi sana. Kwa hiyo inabidi sala yako ichunge katika kule kusali na uende sambamba yale mafundisho tuliokuwa tumepewa. Mlango huu utakuwa umemaliza kwa leo, tunaungamanisha na